Kutenda?
Mnaamini ya kwamba anaweza kutenda?
Nao akamwambia ndio.
Nao akamwambia ndiyo.
Bwana.
Bwana.
Sauti ya Bwana.
Hebu tumchapie Yesu makofi.
Just clap your hand to the God.
Nitarejea kusoma katika jina la Yesu.
I will return back to read in the name of Jesus.
Ili tuweze kusikiliza kwa makini.
So we can hear nicely.
Kila ambacho Mungu anataka kuweza kunena nasi siku ya leo.
The things that God need to talk with us.
Neno la Mungu linasema, alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata.
The Bible say,
Kutoka huko vipofu wawili wakamfuata, wakapaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu, akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hii? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Mchapie Yesu makofi.
Just clap the hand to the God.
Leo nitaenda kuongelea vitu viwili.
Today I'm going to speak about two things.
Kuna upofu wa macho.
There is a blindness of eyes.
Au kuna upofu wa kimwili.
And there is a blindness of body.
Lakini pia Kuna upofu wa roho.
And there is a